Tumecheza na Wydad away, kiwango kimeonekana ni kikubwa sana. Tumecheza na Al Ahly African Football League, kiwango kimeonekana. Hivyo basi Simba Sports Club bila kupapasa macho, bila kudanganya danganya, hata kwa mshabiki wote wa mpira yule wa mtani wangu Yanga wa Simba, lazima aongee ukweli. Simba kwa away kapata uzoefu mkubwa na anaweza kacheza mechi nzuri zaidi ugenini. Hivyo basi mimi nawasihi mashabiki wenzangu wa Simba Sport Club na mashabiki wa mpira kwa ujumla, Simba Sport Club msimu huu 2023-2024 lazima tutatoboa kwenda nusu fainali. Kulingana na Simba Sport Club namna ilivyocheza tangu klabu bingwa ilivyoanza, kacheza vizuri hasa away, kwa sababu tuna matatizo yao kucheza away vibaya. Kacheza vizuri, timu yetu imecheza vizuri na imani tunaenda nusu fainali. Kuna mwananchi vipi? Wanataka kitu gani kwangu wewe? Wanataka kitu gani? Mimi naongelea masuala ya Simba Sport Club katika African Football. Huyu mwananchi labda ningependa ndugu mtangazaji niongelee upande wa mtani wangu wa Young Africans. Mimi ni mwana football lakini mwana Simba, lakini napenda mpira kwa ujumla. Mtani wangu wa Young Africans, kwanza mimi binafsi nilikuwa uwanjani kuweka rekodi ndani ya Tanzania ama nchi yetu ya Tanzania kwa timu zetu zote mbili kufuzu kwenda robo finali. Ni tukio jipya kwetu. Kwa sasa hivi tumeweka rekodi moja Tanzania. Mashindano ya klabu bingwa Afrika hamna nchi iliyopeleka timu mbili. Simba Sport Club na Young Africans ndani ya nchi yetu ndio imefanya hivyo. Nikaenda Dar es Salaam katika mechi yetu ya Simba kuweka hiyo rekodi, kwa sababu Simba sisi wazee wa rekodi, na wazungumzia watani wangu wa Young Africans. Sasa hawa bwana mtani wangu huyu miaka 25 ama miaka 26 tangu 98, leo kwa mara ya kwanza nafuzu kwenda robo finali. Umri wa mtu huyu jamaa yuko hajazaliwa, nikimwangalia bado yuko hajazaliwa. Umeona bwana, lakini leo amefarijika na yeye kaungana Simba Sport Club mnyama mkali kwenda robo finali klabu bingwa Afrika. Lakini mimi nawaambia ndugu zangu kitu kimoja, hawajawahi kufuzu, walishinda goli 4 wakazimia. Mtangazaji wewe shahidi, sisi tumeshinda magoli 6, hamna mtu aliozimia. Ni maisha yetu Simba Sport Club. Vitu vikubwa vikubwa vya klabu, vitu vikubwa vikubwa vya Afrika katika football sisi tunaanzishaga, na sisi ndio uaga wana football wa kweli.